Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Bwana ambayo ameifanya ni sikukuu ya vijana. Amina. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu katika siku hii nzuri, siku ambayo kanisa inafurahia, lakini pia ni siku ambayo katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani ni siku ya furaha na siku ya miamsho ya aina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru mchungaji pamoja na ofisi kwa kunipa kibali cha kusimama hapa. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yenu, mmekuwa baraka kuhakikisha kwamba sisi vijana tunaendelea kujifunza na kukua katika kuelekea utimilifu wa kuwa kama Kristo. Amina. Lakini pia nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa na sisi vijana, especially hapa ushirika wa Makabe, kutulea, kututunza, lakini pia kutuelewesha na kutuelimisha katika nyanja mbalimbali kuanzia za utumishi, lakini pia hata katika maisha ya kawaida. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawatambua sana na tunawaheshimu. Lakini pia wazazi wetu pamoja na watumishi wengine wote ambao mmekuwa pamoja na sisi vijana wa ushirika wa Makabe. Kwa niaba ya vijana wote wa ushirika ninawashukuru sana na tunawapenda. Mara nyingi mmekuwa mkituvumilia sana tunapokuja kwenye ratiba na mambo mengi yanayohusu vijana hapa kanisani. Wakati mwingine tumekuwa tukichelewa kurudi nyumbani, lakini bado mmeendelea kuturuhusu kuja kwa sababu hapa ndio sehemu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati vijana wanaimba na kucheza hapa, nikawa najiuliza, ukimnyima aimbe na kucheza hapa ataenda kucheza wapi? Bwana asifiwe. Ukimnyima acheze hapa, ile kiu yake ya kucheza anaenda kuchezea wapi? Unajua, ukimwambia kijana kaa nyumbani usiende disco, mpe cha kufanya akiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa msilewe kwa nini? Kwa mvinyo, si ndio? Bali mlewe nini? Roho. Kwa hiyo tumekuwa tukisikia kuna vinywaji vinaitwa spirit. Amina. Ina maana asipolewa kwa Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Bwana, atalewa kwa kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapomwambia kijana wako usifanye kitu fulani, basi hakikisha kuna kitu cha mbadala ulichompa. Haleluya. Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, alichokifanya alichukua yale maisha ulikuwa unaishi akakupa maisha yake. Hakuyachukua tu afu akakuacha vile vile. Alichukua yale ulikuwa unaishi afu akakupa ya kwake. Haleluya. Kwa hiyo unapomwambia kijana usifanye kitu fulani, usiende mahali fulani, hakikisha umemwandalia kitu cha ziada cha kufanya tofauti na kile ambacho umemkataza asifanye. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu, yuko Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha kila kitu na anatuelewesha na kutuelimisha kwenye njia zote namna ya kwenda. Sikukuu ya vijana ina somo linalosema msingi wa uongozi bora, kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Moja kati ya mada pana sana ni swala zima la uongozi, na huwezi kutofautisha au kuachanisha kati ya uongozi na maendeleo. Bwana asifiwe. Ndio maana tunasema kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo. Tutajifunza kitu kidogo hapa, alafu tutapata muda wa kuomba. Tufungue kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 22 mstari wa kwanza. Tutasoma ile mistari miwili ya kwanza. Tumepata wapendwa? Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala, akatawala miaka 31 katika Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Yedida binti Adaya wa Bozkathi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi babaye, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Lakini pia unaweza ukafungua pamoja nami Wafalme wa Pili mlango ule wa 18 mstari wa kwanza, tutasoma mistari ile miwili ya mwanzo. Wafalme wa Pili mlango ule wa 18, tutasoma mstari wa kwanza na ule wa pili. Ikawa katika mwaka wa tatu wa Yoshua mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome tena Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango ule wa 29. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 29, tutasoma mstari ule wa kwanza. Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Abia binti Zekaria. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamani tuangalie hapa namna ambavyo watawala walivyokuwa wanatawala, lakini kitu cha msingi ambacho natamani tukione ni namna ambavyo utawala wao umehusishwa na mama yao na mama zao. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wote wametajwa hapa, lakini mama zao pia wametajwa. Sasa unaweza ukajiuliza, katika kutawala kwa mfalme, kwa nini ametajwa mama yake? Na namna alivyotajwa, hajatajwa kwa kuonyesha kwamba kuna kitu alifanya. Ametajwa tu kwamba na mama yake aliitwa binti fulani binti fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatafakari ukajiuliza ni kwa nini? Lakini kitu cha muhimu na cha msingi ni kujua kunayo sababu. Ndio maana mama wametajwa hapa. Leo ni sikukuu ya vijana. Na moja kati ya kitu ambacho kama vijana wanakihitaji katika maisha yao ni malezi. Na si malezi tu ya kawaida, ila ni malezi yanayowapeleka katika njia iliyo sahihi. Nina uhakika kwamba hawa mama walisimama katika kuwalea hawa wafalme, kwa sababu mtoto mwenye miaka 25 hawezi kuwa mfalme akatawala akatoa maamuzi ya kuongoza nchi. Chukulia mfano na kijana wako nyumbani na miaka 25, mwachie nyumba wiki mbili, nenda afu rudi, uone atakachokuwa amekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wafalme, wametawala, lakini tunaonyeshwa majina ya mama yao, majina ya mama zao. Ina maana mama zao kuna kitu walikifanya katika uongozi wa hawa wafalme mpaka wakakumbukwa na wakaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mzazi, kama mlezi, jua kwamba unayo nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko ya kijana wako uliye naye. Haleluya. Na tunaposema malezi, wazazi wengi wao wanafikiri malezi ni chakula, mavazi, kumlipia mtoto ada, kuhakikisha kijana yuko vizuri kwenye kila eneo la kimwili. Lakini kuna zaidi ya hapo, hayo tunaita matunzo. Lakini malezi ni namna unamshape kijana wako, namna unampa taarifa zipi, unamuelekeza vipi, unamfundisha nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona igizo hapa limeonyesha mambo ambayo yametokea mara baada ya yule baba kufariki. Watoto walikuwa hawajalelewa katika malezi ya kuandaliwa kuishi pasipo wazazi, lakini walikuwa hawajajengewa misingi ya kusimama wao kama nani? Kama vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu cha muhimu na cha msingi cha kutambua kama mzazi, kunavyo vitu vya ziada, kunacho kitu cha ziada ambacho unatakiwa ukifanye kwa mtoto wako cha tofauti, si cha kila mzazi anachokifanya kwa mtoto wake, cha tofauti ambacho kitamtofautisha kijana wako au mwanao na vijana wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu na utambue. Ukijua hilo, hautachukulia kawaida wala hautachukulia jambo la masiara linapokuja swala la malezi yaliyo sahihi kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kijana Mkristo ni chachu ya maendeleo, chachu ni kitu ambacho kinaleta mabadiliko sehemu yoyote. Kinaweza kuwa kidogo sana, lakini kikaharibu hali ya hewa. Sasa fikiria, kijana ambaye hajaandaliwa kama sio chachu anakuwa nini? Bwana asifiwe. Kuna kijana yuko mahali na huwezi jua kama yupo. Kuna kijana anaweza kawa sehemu, either nyumbani, either shule au kanisani, popote pale, lakini hakuna mchango wowote chanya anaoleta kwenye yale maeneo aliyoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Kuna namna ya kitu amekosa kwenye maisha yake cha kumtambulisha au cha kujijua yeye mwenyewe, yeye ni kijana wa design gani na yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na kijana yeyote yule ambaye ameshajifahamu na kujijua, ni lazima ajue ya kwamba kitu cha muhimu na cha msingi ambacho hatakiwi kukipuuzia kwenye maisha yake ni malezi. Unajua Kristo alipozaliwa aliwekwa katika mikono ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni baba yake mzazi, alikuwa ni baba yake mlezi. Na tangu mwanzo Mungu alikusudia kwamba baba anayekuzaa ndio akulee kwenye kila eneo, kimwili na kiroho. Lakini mara baada ya shetani kuleta utaratibu mpya na kucorrupt kile ambacho Mungu alikitengeneza, wababa wakatoka kwenye ile nafasi ya kuwa wazazi na walezi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaleta utaratibu mpya ya kwamba wako watu ambao wana neema ya kuwalea watu na kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kijana, fahamu, natambua hakuna namna unaweza ukaprosper, hakuna namna unaweza ukafika sehemu, hakuna namna ambavyo unaweza ukafanikiwa pasipokuwa na malezi sahihi. Malezi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kati ya kitu cha msingi cha kuhakikisha ni kwamba hakikisha unazungukwa na watu walio sahihi. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa sababu watu wanaokuzunguka walio sahihi watakuambukiza vitu vilivyo sahihi. Bwana asifiwe. Lakini watu wasio sahihi wakikuzunguka wanakuambukiza vile visivyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana yoyote ulioko hapa, tambua na fahamu ya kwamba hakuna nguvu zako zozote unaweza ukazitumia kujishape ukawa bora kama hujapata malezi. Kwa sababu hakuna kitu chema kinatoka kwenye kitu kibaya. Kitu chochote unachokiona, kijana yoyote unayemuona, mtu yoyote unayemuona, iko misingi na kuna namna amelelewa akawa vile alivyo. Hakijatokea tu kutoka popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna yote kijana unatamani kuwa, ni lazima ujizunguke. Lazima uhakikishe unakaa karibu na watu ambao watakupa vitu vyema. Haijalishi nyumbani labda unaona baba, unaona mama, hauelewi, unaona kama labda ningezaliwa kwenye familia fulani hivi, labda ningekuwa bora zaidi. Hapana, haijalishi umezaliwa kwa baba gani, kwa mama gani. Wako watu sahihi ambao Mungu atakupa neema ya kukaa karibu nao. Wako watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakakaa na wewe, wakakufundisha, wakakuelewesha, wakakuelekeza namna ya kuwa mtu bora. Kwa hiyo hamna namna unakuwa na udhuru kwenye hili jambo, kwa sababu kila kitu kiko wazi. Bwana asifiwe. Moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi nimekuwa nikikifanya ni kujikaa karibu na watu ambao ninajua kuna kitu nitajifunza kutoka kwao. Yaani hata kama ni kitu hichi kimoja, awe kijana awe mtu mzima, lakini nikiona na kitu cha muhimu ambacho mimi naweza kujifunza kwake, lazima nikae naye karibu. Na muda nitakaa nao karibu nitajiwekea muda fulani kwamba hichi kitu ili nikipate na nikielewe, na kiangalia, nakipa interval 2 months. Kabla sijaweza kukijua au kukipata kwa namna ambavyo nilitarajia, ninajipa muda wa kukaa na kujitathmini tena. Naangalia, je, niliwahi kwenda kwa huyu mtu au muda ulikuwa hujafika? Bwana Yesu asifiwe sana. Narudi najitathmini tena. Naangalia, je, ni muda sahihi wa kwenda tena kujifunza? Naenda najifunza tena. Hiyo ndio imekuwa namna yangu mimi ya kujifunza. Nakaa karibu na watu, hata sio kwamba nachangia, ila nakaa tu nasikiliza. Naona namna wanavyofanya maamuzi, namna ambavyo mzee huyu atasema ili jambo msilifanye hivi, ili jambo msifanye vile. Namna ambavyo kiongozi fulani atatoa maamuzi yake, atatoa maelekezo yake, namna atatoa ushauri. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kwangu mimi binafsi ambayo nimekuwa nikiitumia kujifunza kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine naweza nikawa niko mahali, nimeenda, sifanani na status ya wale watu walioko pale hata kidogo. Nimefika nimekaa tu nawasikiliza. Moyoni mwangu najiambia, Mungu nisaidie, kuna kitu ambacho hao watu wanacho cha tofauti ambacho kimewafanya wakawa hivyo walivyo. Mungu nisaidie hicho kitu nikipate na nikijue. Ninaweza nisifanane nao, lakini kuna kitu ambacho naweza nikaambukizwa kikanifanya nikawa mtu bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni shauku yangu kwa kila kijana aliyoko hapa, awe anatamani kujifunza, awe anatamani kuona anapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndo namna pekee ambayo unaweza ukawa chachu ya maendeleo. Bwana asifiwe. Hauwezi ukawa chachu ya maendeleo kama hujatengenezwa au una msingi imara. Na huu msingi imara unatoka wapi? Msingi imara unaanzia kwenye malezi. Kwa hiyo kijana, una nafasi yako ya kucheza katika hili jambo. Mzazi, unayo nafasi yako ya kusimama katika hii nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambavyo kizazi cha sasa wanakiita generation Z. Haleluya. Ni kizazi ambacho cha kidigitali. Wana majibu ya maswali ambayo hata mengine hawajui. Yaani mtu anajibu la swali lakini hajui swali ni lipi. Anayo majibu yote kiganjani. Chochote ambacho mama anataka kumwambia tayari anakijua. Haleluya.
Hiyo ndo moja kati ya changamoto tulionayo katika kizazi hichi. Vijana wana access ya mambo ambayo hata wazazi wao kipindi wakiwa na umri wao walikuwa hawana access nayo. Sasa fikiria kijana huyo, kaa naye chini, anza kumuelekeza. Kabla hujaongea anajua kwamba hii ilitakiwa iwe hivi. Kabla hujasema kitu anakuambia, dingi. Kuna huyu mmoja alikuwa anasema, huyu dingi tunakujua. Haleluya. Sasa ile ni lugha ya picha tu. Achana na hapo. Yako mambo mengi kwenye maisha na familia ambayo unakaa na watoto, tunakutana na vijana mbalimbali. Jiulize, ni mambo gani wanayoyafahamu kupitia ulimwengu wa kidigitali ambao unafunga fahamu zao kutaka kujifunza mambo yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba kwenye mitandao hakuna vitu vizuri vya kujifunza. Viko vitu vizuri vya kujifunza. Lakini je, huyu mtu anaenda kujifunza amejengewa msingi gani? Anajua anachoenda kukitafuta kwenye mtandao ni nini?